Esma Platnumz wifi wa taifa Yuda kama Yuda awashiwa moto na mmoja wa mashabiki kupitia kwenye Instagram page yake mara tu baada ya Esma Platnumz kushare ujumbe fulani hivi kama wa mafumbo, lakini katika harakati za kufumbua nikapata kugundua kwamba ni posti ambayo kwa kuwa aliambatanisha na picha ya kakake Diamond Platnumz, Minsi alikuwa anampongeza kwa yeye kuweza kununua ile ndege. Unafahamu mapema kabisa kwenye interview ama clip ambayo ina trendi sasa hivi kweli kweli huko mtandaoni, ambapo alifanya mahojiano kule Ujerumani kupitia DW ama Deutsche Welle ya kule Ujerumani. Alipata kuzungumza mengi, mojawapo alipata kutuambia ama kufungukia kuhusiana na kununua ndege binafsi, private jet kwa namna nyingine. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana walikizungumzia, wengine wakisema ni uongo na kadhalika. Na kwa upande wa familia hii akiwemo Mama Dangote, akiwemo Romy Jons, waliweza kumpongeza. Mama yake alishindwa kuamini kabisa, lakini akaandika kwamba yani anamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka mtoto wake ameweza kufikia hatua ya kuimiliki ndege. Sasa dada kama dada, Yuda kama Yuda, naye ameona ili jambo lisimpite na kushare posti hiyo hapo akimwonyesha Diamond Platnumz akiambatanisha na ujumbe huu hapa ambao wengi sana wanamwambia wakaanza kumwambia kwamba akiwemo huyu shabiki kwamba hana haja ya kumdharau Zuchu kwa sababu kupitia pesa za Zuchu, kupitia kazi anayoifanya Zuchu ndio pesa ambazo pia anaziingiza Diamond Platnumz. Yani kupitia Zuchu Diamond Platnumz anatajirika. Kwa hiyo asimdharau Zuchu kwa sababu ana faida kubwa sana katika maisha yake, kwa sababu kaka akipata hela na familia pia imefaidika. Kwa hiyo aache dharau kwa Zuchu. Watu wengi sana wamemwakia kwa staili hiyo. Sasa Esma alifanya nini? Aliweza kushare hiyo picha Diamond Platnumz, then akaandika, Simba unajua kunikomesha, nimeona balaa lako hatari, komesha nyie, nimepigwa na kitu kizito. Yani aliandika hivi kwamba Simba unajua kunikomesha, nimeona balaa lako hatari, komesha nyie, nimepigwa na kitu kizito. Alijitahidi kuficha watu wasijue kama amempongeza Diamond Platnumz kuhusiana na private jet ama hiyo ndege ambayo ametutaarifu kwamba ameshainunua, lakini ukijaribu kusoma vizuri ujumbe wake unaweza kuona kwamba amepita humo humo katika kumpongeza kaka yake. Ndio maana amesema kwamba umejua kunikomesha, nimeona balaa lako hatari. Sasa wengi sana walishindwa kuelewa, pengine wamekaa kimya, lakini huyu alielewa, na bila shaka huyu anapenda yale mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na unafahamu moja kati ya watu kwenye familia wanaomchukia Zuchu ni huyu hapa Esma. Yani anamtaka sana Alia na anamchukia Zuchu kiasi cha kwamba wameshablokiana sasa hivi hawaongei na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu akaja akamwambia Esma, huyo Zuchu unayemchukia ndiye anayemuingizia pesa kaka yako, acha dharau dada. Niambie huyo huyo Zuchu ambaye unamchukia wewe ndo ambaye anamuingizia pesa kaka yako, kwa hiyo acha dharau. Mwingine akareply pale chini kwa huyu akasema, na mimi nimehisi hivyo, katoa fumbo. Yes, yani kwamba katoa fumbo kwa maana kwamba huyu ambaye Zuchu ambaye unamdharau ndiye ambaye anamuingizia pesa kaka yako za kuweza kufanya hivi vitu vyote ambavyo yeye binafsi anaona kama vinampatia jina. Yani level yake sasa hivi ni ya juu. Kama aliweza kununua gari la bilioni 2, basi sasa hivi aweze akashuka tena. Ni kwamba anaenda viwango vingine, na ndio maana ameweza kununua private jet kwa sababu uwezo wake unaruhusu. Sasa huyu hapa anajaribu kumwambia huyu ambaye unamchukia Zuchu kwamba asiwe karibu na Diamond ama whatever, ndiye ambaye anampa shavu Diamond Platnumz. Zile hustling zake, namna ambavyo anawajibika kwenye kazi. Watu wengi sana wanasemaga hivyo kwamba Diamond anamtumia sana Zuchu kwa sababu anajua kabisa kwamba nisipokuwa naye sambamba ni itakula kwangu, na ndio maana amemfanya vile kuwa mtu wake wa karibu, kwa sababu ameshajua kabisa ndo kitu ambacho watu wengi sana tunakipenda kuwaona karibu. Kwa hata kama ikiwa sio issue ya kweli wana mahusiano, lakini wanajua kabisa tukifanya hivi, tukiwa wawili tutafanya kazi vizuri na tutapata kweli kweli pesa. Na ndivyo ilivyo hata leo hii ikatokea Diamond Platnumz akafanya wimbo na Zuchu, wimbo utahiti sana, wimbo utatembea sana. Yes, yani wimbo utakuwa ni balaa kwa sababu watu wanawapenda kuwaona hawa wawili wakiwa pamoja. Sasa hawa wanamwambia, wajaribu kumwambia huyu Esma Platnumz, hivyo ambavyo unaviona mafanikio anayoyapata Diamond, jua kwamba Zuchu yuko hapo kwa sababu yuko ndani ya timu. Na kwa kuwa Rayvanny ameondoka, unajua Rayvanny naye alikuwa anajitahidi sana katika kuipatia kipato kampuni. Sasa hivi amebaki Zuchu, na Zuchu tunaziona jitihada zake.
Yaani Zuchu jitihada zake tunaziona kweli kweli. Yaani kwa maana kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi kwa juhudi zote ndani ya muda mchache sana tangu ajoin na WCB. Muona namna ambavyo amepata jina, na hapo alianza hata kabla ya kuwa karibu na Diamond Platnumz. Unafahamu, alianza kwa nguvu zake, alianza kwa jitihada zake. Bora hata angekuwa na Diamond Platnumz tangu kitambo, ndo hapo mngeanza kusema kwamba Diamond ndo amemuinua. Lakini Zuchu tayari alishajitengenezea jina mwenyewe, though alikuwa ndani ya hiyo timu ama alikuwa chini ya hiyo timu, lakini juhudi zake, jitihada zake. Kwa hiyo watu wanamwambia asimdharau Zuchu kwa sababu kupitia Zuchu Diamond Platnumz hela zinazidi kuongezeka kwenye kampuni, anazidi kufanya maendeleo. Japo yeye mwenyewe huyu anaitwa nani, Esma, alishawahi kusema kwamba yeye sio kwamba anajimwambafai kwa sababu yani sio kwamba yeye ni mtu ambaye anazitumia pesa za kaka yake. Yaani yeye ni mtu ambaye ana hustle peke yake, ni mwanamke mpambanaji, ana biashara zake, anasomesha watoto wake mwenyewe, anajenga mwenyewe, analipa kodi mwenyewe, ana walinzi na kadhalika. Kwa hiyo hategemei kaka yake kama ambavyo wengine tumekuwa tukidhania. Japo wengi sana walimtusi siku ile akamwambia acha wewe. Ina maana umliliage Diamond Platnumz wewe. Umlilii, na tambua kwamba hata hizo hela zote ambazo anakupa wewe vile vile zinatokana na mgongo wa Zuchu. Yes, zinatokana na Zuchu. Unajua hakuna mtu ambaye vile kwa upande mwingine unajua hakuna mwanaume ambaye anapenda eti kuwa na mwanamke ambaye amekaa tu hafanyi kazi. Anapenda kuwa na yule mtu ambaye anajua kabisa nikiwa naye tutafika sehemu fulani. Kwa hiyo Diamond Platnumz mimi simshangae, pengine ameona vitu vya ziada sana kwa Zuchu. Ni kwamba ameona huyu ni mwanamke mpambanaji. Licha ya kwamba tuko kwenye mahusiano, lakini anafanya hiki kitu kwa moyo wake kabisa. Yaani ana juhudi binafsi zinazoonekana. Hizi juhudi Diamond aliziona hata kabla ya yeye kuwa kwenye mahusiano naye. Na wengine walishaanza kusema kwamba Zuchu akae vizuri kwa sababu kunapoelekea ikatokea lolote lile kwa Diamond Platnumz, Zuchu akiondoka hapo Diamond Platnumz anaweza akadrop sawa, lakini vile vile hata Zuchu pia huko anapoenda kama hajatengeneza mazingira mazuri tunaweza tukamsahau kwenye ramani, kwa sababu hapo ni kama wote wanategemeana na unajua kabisa yuko ndani ya timu. Kwa hiyo akae kwa akili, yuko hapo lakini atengeneze kama wenzake wakina Harmonize, wakina nani, Rayvanny wametoka hapo, wanajua wanaelekea wapi. Sasa yeye akae hapo kwenye mahusiano, akizingua kidogo ajue tu kwamba unapokuwa na mtu kwenye mahusiano alafu upo na bosi wako, ina maana lolote ile litakalotokea hautotamani hata kumwangalia huyo bosi hapo, hautotamani hata kukaa kuendelea kufanya kazi na mambo mengine kama hayo. Lakini Diamond anampenda Zuchu pengine kwa sababu ya uchapakazi wake, na ndo anajua kabisa kwamba kupitia yeye pesa zinapatikana, na kupitia yeye pia hata kama ikatokea baadaye ndo akamuoa nini, anajua ni mwanamke mchapakazi, ni mwanamke ambaye atananijali mimi kwa vizawadi zawadi ninavyoviona sasa hivi, lakini pia hata watoto wangu atawajali na ishu nyingine kama hizo. Kwa kuna vingine vingi sana ambavyo huenda Diamond ameviona kwa Zuchu na ndo maana amezidi kumng'ang'ania. Ndo hiki sasa ambacho anamwambia binti Esma, mwanamama Esma, kwamba aache dharau, kwa sababu hizo pesa ambazo anazipata kakake sasa hivi na kununua hizo gari za bilioni 2 na kununua private jet ni nguvu vile vile ya Zuchu. Kwa hiyo asimdharau Zuchu, kwa sababu Zuchu sio mtu kama mtu tu ambaye atakuja hapo kula pesa za kaka yake, kwa sababu unapomzungumzia Aaliyah ni sawa anafanya kazi ndani ya Wasafi, ni sawa anaingizia kampuni ya Wasafi vile vile kwa upande wa Wasafi Media, lakini ni kitu gani cha ziada alichokuwa nacho? Unafahamu eh? Kwa watu wanasema Zuchu huyu sio kwamba atakuja kumfilisi kaka, bali na yeye ana nguvu yake, yani tuseme ana uwezo wa kufanya kitu hata akiwa mwenyewe. Kwa sio kwamba atakuja hapo kufanya nini, wanasema kufanya nini, kumtumia Diamond Platnumz kwenye pesa zake. Yes, sio kwamba yupo kwa lengo hilo, kwa sababu hata yeye pia Zuchu kusimama mwenyewe anaweza, na pesa vile vile anazo. Kwa watu wanamwambia Esma acha kumdharau huyo, unayemdharau huyo Zuchu ndiye ambaye anaingizia pesa kampuni, ndiye ambaye anamuingizia pesa Diamond Platnumz, ndiye ambaye anafanya kaka yenu ama huyu Diamond Platnumz aisaidie familia ama akusaidia tena wewe. Sasa leo hii unapomdharau huyo unatengeneza mazingira gani? Kwa hili ni dongo ambalo amepewa Esma Platnumz mara tu baada ya kumpongeza yani sio direct pongezi, ni kama ameifinya finya hivi, lakini wataalam tumeelewa kabisa kwamba amempongeza kaka yake kwa kununua hiyo ndege ambayo yeye mwenyewe binafsi alithibitisha hilo kupitia kwenye ile interview kule Ujerumani kwamba tayari ameshanunua ndege binafsi, private jet. Kwa hiyo hapo amemwambia kakake amempiga na kitu Kizito, lakini kwa upande mwingine wanamwambia kwamba hizo ni nguvu za Zuchu, kwa usimdharau Zuchu kwa sababu pesa vile vile zinatoka kwa Zuchu. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia hapa Mary Joseph.